Kwa maana wamachinga wote tunaofanya biashara kwenye eneo hili tuwe na subira kwa wakati huu, na serikali itajitahidi kwa haraka zaidi ili turudishwe kufanya biashara kwenye maeneo haya. Ndio maana hata sisi viongozi tuko nao serikali, na serikali bado wanachukua mawazo yetu ili jinsi gani ya kuweza kutengeneza tena soko lingine au mfumo mwingine usiwepo mfumo huu wa vibanda vibanda, ili yanapotokea majanga kama haya ili tuweze kukabiliana nayo kwenye majanga kama haya. Na sisi tunazidi kuishauri serikali kwa haya, kwa sababu hili zoezi ni mara ya tatu inaungua soko kwenye maeneo haya. Haya maeneo ndio maeneo yetu ambayo tunatafutia riziki. Tutaishauri tena serikali ikiwezekana watujengee mfumo ambao utakuwa rafiki kufanya biashara zetu, hata kama inapotokea majanga ya moto kama haya, hata zimamoto inapata kuingia kwenye maeneo yetu tunaofanyia biashara. Kwa maana naomba wamachinga wote tunaofanya biashara kwenye maeneo haya tuwe watulivu, na ofisi ya mkuu wa wilaya ipo hapa na inatusikiliza si viongozi, na bado tunawashauri ikiwezekana tupate moo mzuri ya kimachinga tuweze kufanya biashara zetu katika maeneo haya.